Tutasoma kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa 8. Isaya sura ya 6 na mstari wa 8. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 na ule mstari wa 8. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Moja kati ya vitabu vya manabii wakubwa Agano la Kale. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Natumaini wote tumefika. Biblia inasema hivi: kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, asante Bwana, wewe uliye kwetu kimbilio, kwa maana tumesogea madhabahuni pako kulisikia neno lako. Nasi tunasema asante kwa kibali na nafasi uliyotupa watoto wako asubuhi ya leo kusikia neno lako. Tupe masikio ya wale wafundishwao, tukalisikie neno lako. Sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu. Kwa neema yako kuu na ya ajabu, Mfalme, tukapate kusikia wewe juu ya kile ambacho umekusudia, tukapate kusikia asubuhi ya leo. Kwa utukufu wako e Bwana, tunakuhitaji, na Roho wako Mtakatifu tunakuhitaji, akanene nasi mioyoni mwetu. Kwa Yesu Kristo, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Tuketi. Wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ningependa kujitambulisha tena, naitwa Mtheolojia Kashalu, na kiukweli asubuhi ya leo, sasa ibada hii ya pili, nina furaha sana, nina furaha sana sana sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama una amani tena, hebu tupungiane mikono. Amen. Mungu awabariki sana. Ninaomba nimuulize swali mwinjilisti kabla sijaendelea na sijaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Mwinjilisti, hawa wote ninaona wamevaa t-shirt za kijani ni UKWATA. Wote ni UKWATA wapendwa. Amen. Naomba tupigiane mikono. UKWATA wote tupigiane mikono. Amen. Amen. Nimezungumza hivyo mwaka 2008 kwa mara ya kwanza ndipo nilipojiunga UKWATA hapa hapa Morogoro. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikawa kiongozi katika tawi fulani shule ya hapa hapa Morogoro ya kata. Katoka hapo nikawa kiongozi wa tawi, nikawa kiongozi wa mkoa hapa hapa Morogoro. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nikatoka hapo nikaenda Advance. Mungu ni mwema sana, nikafaulu nikaenda Advance huko Ruvuma. Nikawa pia kiongozi huko, nikawa ni UKWATA. Kwa hiyo kitendo ambacho kilikuwa kinafanyika hapa sikuwa na taarifa. Kwa hiyo kimenikuta tu nimefika hapa, na tumefanya huu kuweka kuingiza kazini viongozi. Mungu awabariki sana. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba nimeona matunda ya yale ambayo tulikuwa tunayategemea, kwamba miaka ijayo UKWATA tuione ina nguvu sana, na watu hasa wanafunzi waingie UKWATA na wamjue Mungu kupitia UKWATA. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipa furaha sana mahali hapa, kwamba kipindi kile tulipokuwa na mipango, tunaipanga mipango, tunakaa na viongozi wenzangu tukiwa na matarajio mengi sana makubwa juu ya UKWATA, leo tunayaona mahali hapa. Mungu awabariki sana. Kufikia hatua mpaka mnarekodi nyimbo, nimesikia nyimbo ambayo mmerekodi, ni hatua kubwa sana. Kipindi hicho tulikuwa tunaimba tu nyimbo za kawaida. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki mno mno mno. Kokote ambapo nitahitajika kama mchungaji nitafanya pale ambapo nitapata nafasi, kama nitakuwa na nafasi ya kuhudumu pia pamoja na wanafunzi, lakini pia kuwahudumia wanafunzi wa UKWATA. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, ninafahamu ya kwamba tunajiandaa na mavuno. Tunajiandaa na mavuno, tarehe 27 tuna kilele cha mavuno, lakini pia tumepewa ujumbe wa Mungu unaosema ni baraka kuitikia wito. Ni baraka kuitikia wito. Na neno hili wito, wapendwa, si neno geni, tunalisikia. Kuna watu ambao wanasema wameitwa na Mungu, na kuna watu ambao wanasema au anajiita na Mungu. Na kuna watu kweli tunaona wameitwa na Mungu, na kuna watu tunaona kabisa hawa watu Wamejiita wala hawana wito wa kimungu.